Taarifa nyingine ambapo Wakfu wa Elijah Lidondi umeweza kuingia katika makubaliano na Standard pale Global Group kuweza kuona kwamba vipaji mashinani vinaweza kukuzwa. Makubaliano haya yataweza kumaanisha kwamba mashindano ya soka kwa wachezaji wasiozidi umri wa miaka 15 na 17 yatakuwa yanaandaliwa hasa kuanzia eneo la magharibi, kaunti ya Kakamega. Mpango huu ukiweza kulenga pia kuingia katika shule za msingi na za upili kuweza kunasa pale talanta chipuka. Hebu tusikize makubaliano yalivyokuwa, malengo ni yapi?
I'm very happy we can help to the sport, specific to the youth footballs, and yeah, we really try many, many other time also to be involved in this good cause for our sport, for to support the sport, and especially I'm very happy we can do that for this foundation and for this youth people.
Itakuwa inasaidia haswa kwa ile partnership ile foundation iko na mashule because tumeungana na shule tano, shule tatu ya wavulana na shule tatu ya wasichana. So kila mwezi tutakuwa tunaenda kwa shule fulani na wanafanya training na education kuhusu mambo ya mpira. Sasa mostly hii pesa itakuwa inaenda kwa hiyo kazi.
Moja kwa moja tuki